Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na sisi, na sisi huwa tunasahau au tunaghafilika kuwa Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi. Ushahidi wa namna Mwenyezi Mungu anavyozungumza na sisi umo ndani ya kitabu chake Qur'ani, juu ya namna anavyozungumza na sisi. Anataka tumsikilize, anapotutaka tufanye tufanye, anapotukataza tuache. Katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu anatuambia baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayuhan nasu ubudu rabbakumul ladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi watu, anazungumza na sisi, muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na amewaumba waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Mungu. Katika Suratul Baqara aya ya 168 Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi, anatuambia baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, enyi watu kuleni vilivyoko katika ardhi vya halali na vilivyo tayyib kwa maana ya pure. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate hatua za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, yeye kwenu nyinyi ni adui aliye wazi kabisa. Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi. Aya inayofuata 169 anasema innama ya'murukum bisu'i wal fahsha'i, kwamba huyu sheitani inayosema msifuate hatua zake anawaamrisha kwenye mambo maovu na machafu. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na anawaamrisha mseme kuhusu Mwenyezi Mungu yale msiyoyajua. Katika Surat Luqman aya ya 33 Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi, anataka tusikilize. Anatuambia baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayuhan nasu taqu rabbakum, enyi watu muogopeni Mola wenu. Wakhshaw yawman, na muogope siku ambayo la yajzi walidun an waladihi, mzazi hatoweza kumsaidia mwanawe. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'an, wala mtoto hatoweza kumsaidia mzazi wake chochote. Inna wa'dallahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli, ni haki. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, yasikudanganyeni haya maisha ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asikudanganyeni kwa Mwenyezi Mungu yule aliye mdanganyifu mkubwa. Katika Suratu Fatir Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi, anatuambia ya ayuhan nasu, enyi watu, inna wa'dallahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli, si ya kufikirika. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, yasikudanganyeni maisha ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asiwadanganye nyinyi kwa Mwenyezi Mungu yule aliye mdanganyifu mkubwa. Yote haya yanathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi. Jambo muhimu na kubwa kwetu sisi ni kujua, kusikiliza na kuitikia pale anapozungumza na sisi akatuamrisha jambo tufanye, anapozungumza na sisi akatukataza jambo tuliwache. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri.
Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul: fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. In yasha yudhhibkum ayyuhan nasu wa ya'ti bi akharin wa kana Allahu ala dhalika qadira. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi. Wajibu wetu ni kutambua kwamba tunaposoma Qur'ani ni mazungumzo kati yetu na Mola wetu. Pale tulipoenda pembeni, Mwenyezi Mungu anaposema na sisi anataka tuzinduke, turudi kwenye mstari. Mara mbili katika Qur'ani amezungumza na sisi kwa kutuita jina la insan. Sehemu ya kwanza kwenye Surat Infitar, Mwenyezi Mungu akasema, ya ayuhal insan, ewe mwanadamu, ma gharraka birabbikal karim, kitu gani kimekudanganya ukafika kumwasi ukamwacha Mola wako aliye mkarimu mno kwako wewe. Alladhi khalaqaka fasawwaka faadalak, Mola wako ambaye amekuumba akakuweka sawasawa akakulingamanisha. Nini kimekudanganya? Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi. Fi ayi surati ma shaa rakabak, kwenye sura aliyotaka yeye Mwenyezi Mungu ndio akakupachika nayo uko hivyo ulivyo sasa. Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi, na akizungumza na sisi anataka tusikilize, tuchukue mazingatio. Kwenye sura nyingine aliyotuita kwa jina la insan anasema, ya ayuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih, e mwanadamu, mbio zako zote, chochote unachokimbilia na kukifanya na kuhangaika nacho, kiwe cha kheri kiwe cha shari, lakini mwelekeo wako wewe unaelekea kwa Mola wako na utakutana naye. Anazungumza na sisi, kisha anatuambia fa amma man utiya kitabahu biyamini, atakayepewa kitabu chake, daftari lake kwa mkono wake wa kulia siku ile, fasaufa yuhasabu hisaban yasira, huyu atahesabiwa hesabu nyepesi, kafanikiwa, mambo yake mazuri. Anazungumza na sisi kabla ya siku hiyo. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, atarudi kwa watu wake akiwa na furaha kabisa. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, atakayepewa kitabu chake nyuma ya mgongo wake, fasaufa yad'u thubura, huyu atalia kuteketea, kuangamia, yumo katika hasara kubwa kabisa. Wayasla sa'iran, na ataingia kwenye moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi kabla ya siku ile kufika. Jambo kubwa la kujifunza ni kwamba kwenye yale mazungumzo ni sawa vile tunavyosema kwenye umeme au chochote, kuna connection na activation. Inawezekana tuna connect na maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini activation hakuna. Hii tunajifunza kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kulikuwa na connection na activation siku ile alipomuita sahaba akamwambia nisomee Qur'ani. Sahaba yule akasema, ya Rasulullah, kwako wewe ndio inateremka Qur'ani, vipi nikusomee?
Mtume akamwambia, mimi napenda kusikia Qur'ani kwa mwingine asiyekuwa mimi. Bwana yule anasema akamsomea Suratun Nisa, akafika kwenye aya Mwenyezi Mungu anauliza, anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi, basi itakuwaje siku ile tutakapoleta kutoka kwenye kila umma shahidi wao wa kuwashuhudia. Wajina bika ala haulai shahida, na kisha tukakuleta wewe juu ya hawa ummati wako kuwa ni shahidi wao. Yaumaidhin, siku hiyo Mwenyezi Mungu anasema, yawaddu alladhina kafaru, watatamani wale waliomkanusha Mungu wakakufuru, wa asau rasula, na wakamwasi mtume, lau tusawa bihimul ardh, lau ardhi ingewafukia ikasawazishwa sawasawa. Wala yaktumuna Allaha haditha, na wala hawatomficha Mwenyezi Mungu mazungumzo yoyote. Alipofika hapa sahaba yule, mtume akamwambia inatosha. Alipoinua macho yake kumwangalia, akaona yanatiririka machozi. Kulikuwa na connection na activation pale. Sisi Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi, tunatambua, tunachukua muda wa kusikiliza anatuambia nini. Maisha yetu na mambo yetu yanaendana na wale ambao wanazungumza na Mungu kila siku. Kama si hivyo, tuchukue mazingatio kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuishi katika namna nzuri anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.